Nne
Na Tanzania tumeshinda tuzo nne ambazo mwenyewe zijua.
Tanzania, kimataifa.
Yeah.
Naona wenzetu wanapiga zile show za arena O2.
Eh,
Umeona mambo yale?
Yeah.
juzi Rema ndo alikuwa wanne kujaza.
Watano.
Ehe.
Watano, eh?
Watano, eh?
Yeah, for Africa.
Yes.
Si tunafanyaje?
Speaking of that, kiukweli inaumiza na ina challenge. Lakini nilichokuja kugundua ni kwamba we have no choice, we have to keep going, tuendelee tu kwenda. Lakini pia wenzetu kufanikiwa kwao hakutokani tu na msanii peke yake. Msanii unaweza ukajitahidi ukafanya kadri ya uwezo. Kwa mfano, kwa mapenzi ya mashabiki na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mwaka huu Single Again imefanya vizuri sana kila sehemu.
Sawa. Sawa.
Lakini wimbo tu kufanya vizuri au kufanya wewe ukajaze watu.
Yeah.
Umeona? Yaani msanii peke yako huwezi kusonga. Unataka uwe na powerful media. Yaani nataka ifike siku EFM hiyo inasikika Ghana, hiyo inasikika Nigeria. Kama haisikiki radio basi social media ya ETV, EFM hiyo inafuatiliwa Ghana, hiyo inafuatiliwa Nigeria, Rwanda.
Huko.
Umeona bana? Na wenzetu ndio walicho win. Kwa mfano mtu yuko hapa lakini una follow Trace, una follow Hip TV, si una follow si nini. Kwa ina maana wakiposti leo bana Rema na show, wewe ni kama Mtanzania au Mganda, Mrwanda, au unajua kumbe oh Rema na show unakuwa unaenda. Lakini ukiacha media, promoters, unatakiwa una promoter ambaye anaweza kuorganize show, ana uwezo wa kulipa bunch of money kukodi ukumbi kama ulivyo tu.
Watu wanaweka mzigo.
Unaweka mzigo kukodi tu, kurent tu leo tu mzigo productions. Natakiwa tuwe nao Tanzania, kama sio Tanzania basi hata East Africa. Lakini pia natakiwa tuwe na bloggers ambao ni Watanzania wa East Africa. Lakini pia tuwe na mama ntilie ambao yani ukifika pale UK unataka chakula cha kibongo basi kuna sehemu you go. Unajua kabisa bwana nikitaka chakula cha Tanzania kuna sehemu naenda. Au pia ni part wa watu ambao watafanya msanii kutoka Tanzania wa East Africa aweze kufill up arena. Kufill up arena sio tu msanii kuwa na wimbo umehiti, no, hapana.
Kuna chain pale.
Kwa mfano kuna chain medias, wachekeshaji, unatakiwa Mpoki awe the best comedy Africa. Mpoki akiposti kichekesho chake hapa, wa Ghana wanafuatilia, wa Nigeria, wa Rwanda, si Uganda. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata wewe ukiminvolve unajua kabisa bwana Mpoki mwenyewe ana kijiji chake.
Mfano.
Wenzetu wanawini kwa sababu gani? Media zetu, wachekeshaji wetu, ma DJ wetu wa East Africa, wasanii wetu wa East Africa, ma promoters wetu wa East Africa hawasikiki kule, ila wao sisi tunawasikia. Kwa hiyo ina maana wao wakitangaza show, usikute wanaojaza wa East Africa ndo wanaenda. Of course, Waganda
Inawezekana kabisa.
Ndio maana
Yes.
wanaenda, wa Rwanda wanaenda.
nilitaka kuuliza ile O2 wale wanaojaa pale ni kina nani?
Okay, wanaojaa pale ni kila mtu ambaye anasikiza Afrobeat. Kuna Watanzania pale, wa Kenya pale wapo, wa UK pale Uingereza wenyewe wapo, wa Zimbabwe wapo.
Waafrika yani kwa ujumla.
Kwa sababu gani? Miziki yao Nigeria inafika huko, miziki yetu sisi haifiki kule. Number one, language barrier pia ina matter, kwa sababu wanakuambia the best song ni ile nyimbo ambayo unaimba back. Yani kwamba maybe this love not for me. Unaweza kuwa na nyimbo nzuri nzuri sana, lakini kwa kuwa ni language barrier mtu asiweze kwa akawa anasikia tu ana enjoy beats, lakini kuimba hawezi kuimba.
Au I'm single. Yeah.
Kwa hata ukiperform pale watu watakuwa na kuangalia tu, I love the song, lakini hawezi kusing back. Kwa hiyo tuimbe Kiswahili chetu tukichanganya kidogo na maneno rahisi ya Kiingereza itatusaidia, lakini pia tu push, isiwe tu msanii, yani isiwe ni jukumu la wasanii kwamba okay kujaza arena kwa kuwa kajaza Rema, kilichomfanya ajaze pale Rema sio Rema tu peke yake.
Tutie Vingereza humo.
Kuna media powerful nyuma, kuna waandishi wa habari powerful, kuna ma DJs powerful, kuna wachekeshaji powerful, kuna wacheza mpira powerful.
Na kuna watu wameweka mzigo.
Kwa mfano leo hii mtu kama alivyo Mbwana Samatta au mchezaji yote wa Tanzania akienda kucheza Manchester United, Manchester United ina fan base all over the world, si ndio?
Yes.
Yes.
Wa Nigeria wanapenda Manchester, Ghana wanapenda Manchester, all over the world. Kwa hiyo mchezaji akifanya vizuri pale Manchester, siku akijiposta anasikiza nyimbo ya Mtanzania yoyote, Mtanzania mwenzake, hiyo ni chain tayari, unaanza kutengeneza chain. Kwa hiyo watu wanaanza kumfollow, oh, nimemjua kupitia Samatta au nimemjua kupitia labda nani, si Novatus, no, Dismas.
Dismas, Novatus Dismas. Yeah.
Nimemjua, ujue ni chain. Hasa wewe jiulize tu wa Nigeria wangapi wanacheza mpira kwenye hizo club kubwa?
Wengi.
Wengi.
Wanawake na wanaume wengi. Kwa it's easy kwa wao kujaza kwa sababu wana chain kubwa. Kwa sisi Bado, lakini kama nilivyosema, tuendelee tu kupambana na ilisiwe swala la msanii kujaza kwenye ukumbi kama Arena.
Tuendelee kupambana.
Isiwe tu ni swala la msanii, liwe swala letu wote. Wacheza mpira, waandishi wa habari, si watangazaji, DJs, ni jukumu letu. Yaani usimtupie tu msanii. Kwa mfano mimi hii nilivyotoa single again kwa jinsi ilivyofanya vizuri, ingekuwa kama tuna promoters wa Tanzania wangesema sikiza Harmonize, mimi pale ujue tu niweza kuinvest hela hii hapa hii. Hivi unaweza kuinvest hela hii hapa, let's do it. Kwa mimi najipima sasa, nikitoa hela nani nitashirikiana na promotion? Najua kabisa bwana Mpoki jua anasikilizwa na fan base yake. Lakini kuna mwanangu hapa anacheza Chelsea, huyu hapa, huyu hapa Novatus huyu. Huyu kuna nani huyu hapa Mbappe sio Bongo anacheza sehemu fulani. Ni post hivi na hivi wana Cloud na hii na hii. Ah, mbona watu 3000 4000 napiga?
Moja.
Ndio zetu tumeanza hivyo.
Kwa sisi support hatuna.
Kwa uwezi tu bado ndo tuna grow. Tusijikatishe tamaa, tuna grow. Unaona kabisa kuna wachezaji tofauti tofauti wa kike na wa kiume wanaenda sehemu tofauti tofauti, kuna watangazaji wanaenda sehemu tofauti tofauti, kuna wachekeshaji pia wanajitahidi kufanya hizi comedy, lakini hata media zetu zinakuwa. Zamani hii media haikuwa hivi, sasa hivi imekuwa ina fan base kubwa. Kwa hiyo the more inavyozidi kuongezeka, the more inazidi kuongezeka, tunaelekea sehemu pazuri. Lakini swala kujaza watu sio tu swala la msanii mmoja.
Okay.
Yeah, inabeba industry nzima.
Yeah. Nina maswali mengi lakini kuna huyo meneja wako hapo nyuma amenikalia hapa.
Ah, uliza. Uliza, uliza Dadina, uliza, uliza.
Muda unaisha. Kuna huyo mtu hapo nyuma.
Na mimi mwenyewe pia maswali, mimi nimetoka nje hapo nilikuwa
Jicho la chopa linatisha maana angalia hivi.
Nilikuwa namwona Ibra hapa, nataka kujua Konde Gang inaendaje kama recording label na wasanii ambao tunawasajili.
yaani Dina, mimi nimetoka huko nje.
Kabisa. Na kwanza, speaking of that, namba moja, ningependa sana ifahamike kwamba kama alivyofika Ibra, jukumu la kufanikiwa na kuwa msanii namba moja au namba mbili au namba tatu alipo kwenye mikono yake, lakini pia mikono ya mashabiki. Nakumbuka wakati mimi na tunamsaini Ibra, nilimwambia kitu kimoja, bro, mimi siwezi kukufanya ukawa star.
Ndio.
Yaani mimi siwezi kukufanya ukawa star. Lakini kwa kuwa watu mema wananifahamu kupitia mimi, watu watakufahamu. Mimi nakupeleka kwa wananchi, uwe present kipaji chao kwao. Wao ndo watakufanya ukawa maarufu. Wao wanaweza kukufanya ukawa msanii namba moja, wanaweza kukufanya ukawa msanii namba mbili, wanaweza kukufanya ukawa msanii zero kabisa.
Au wakakupisha.
Wao wakupisha kabisa. Kwa hiyo so far so good. Nimekuwa nikimsihi hivyo hivyo siku zote, ambaye bana, fanya kazi kwa bidii, kwa nidhamu, heshimu kila mtu. Mwana bana, fanya kazi kwa mpangilio, usisikize miemko ya watu. Kwa mfano, namtolea mfano mmoja, mimi nilitoa nyimbo yangu wa kwanza 2015. Nilipotoa wimbo wangu wa kwanza 2015 Yola, nikaanza kuanza kufanya show 2018 baada ya kutoa Kwangwaru. Ndio show zikaanza kuja. Hapo nyuma palikuwa na manyimbo kibao nilikuwa natoa, lakini siku give up na sikusema kwamba nifanyeje, nilikuwa nani, najua kabisa I was born to do this na hichi kitu ambacho nimechagua kukifanya.
Harmonize manage tuzo zetu, lakini pia tunapiga stori za mziki zaidi. Tuko tunaiongelea Konde Gang na Ibra, ulikuwa ndo unamzungumzia pale.
Yeah, so nimekuwa nikimhasa hivyo, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ananisikiliza sana na unaona growth yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni organization kama organization nyingine na tunaendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanatusupport sana. Yeah.
Na kuna sasa hivi upo na Ibra tu eh?
Yeah.
Kuna namna yoyote unatarajia kuongeza artist ama bado utabaki na Ibra?
Of course nadhani hilo ni kitu ambacho kipo kwenye majadiliano na lazima, kwa sababu kama nilivyokuambia ni organization. Unapofungua organization yoyote unakuwa unaenda, kuna vitu unajifunza, kuna vitu unaona kwa hichi haiko sawa, hichi kitakiwa kiwe hivi, hichi kinabidi kuwa hivi, hichi natakiwa niongeze hivi, hichi natakiwa nipunguze hivi.
Jioni ya leo.
Kwa hiyo wasanii watakuwepo wengi tu tena, kwa sababu my dream ni kuona Konde Gang inakuwa ni daraja kama ilivyo daraja la kusaidia watu wengi kuachieve ndoto zao.
Na hao wote unawalipa mishahara kama kazini?
Na hapana, hamna msanii ambaye analipwa mshahara. Msanii inavyokuwa, management inafanya investment na mnakubaliana kwamba tutakachokiingiza wewe tutakuwa unapata hivi, sisi tunapata hichi.
Au mabouncer ndio waona nje?
Sasa hiyo ni vitu vingine, bouncer na msanii ni vitu viwili tofauti kabisa.
Hizo ni kazi zingine.
Maana da nimejua
Securities wanakuwa wanapokea salary.
Okay.
nimetoka nje hapo nimeogopa, nikasema ukiwacheleweshea wanaweza kukukaba wale.
Na ugumu uko wapi na wepesi uko wapi, au changamoto ipoje katika kuinvest kwa msanii na kumanage msanii?
Wako wengi.
Ugumu unakuwepo na urahisi unakuwepo. Ugumu unakuwa unajua ukizungumzia Konde Gang ni taasisi, afu Konde Gang ni organization kubwa, ni mtu anayeangalia ile kiukubwa jinsi kama ilivyo. Kwa kunakuwa na expectations, mtu anajua kabisa kwamba kama Harmonize CEO anaishi maisha haya au ana own kitu fulani kwa mahesabu yake yeye, anahisi kabisa kwamba basi mimi siwezi nikakosa kitu fulani, which is kuna maisha yangu mimi kama Harmonize, lakini pia kuna biashara ya mziki ya Konde Gang, vitu vili tofauti kabisa. Kwa ugumu unakopo hivyo, lakini kama nilivyosema mwanzo, sisi wote ni vijana na lengo ni kusaidiana tuweze kila mtu aweze kutimiza ndoto zake. Sawa ni biashara, lakini mimi na focus sana kuna tunawezaje kila mtu kujikwamua kutoka mtaani, kwa sababu mtaani ni kugumu sana. So tunapambana nazo changamoto kuhakikisha kwamba wote tunasonga mbele, tunarekebishana, tunasameheana, tunahurumiana ili vitu vingine viweze kufanya nini, viweze kwenda mbele. Na ndio maana hujawahi kusikia msanii yoyote ambaye ashawahi kuwa Konde Gang labda akaondoka ukasikia labda anadaiwa au bana sijui bwana mimi nimeambiwa kitu termination contract nimeambiwa hivi, so hiyo haijawahi kutokea.
Termination contract haitoki.
Huko udai mamilioni.
Ungeshasikia. Ungeshasikia. Unajua hivi vitu bana.
Ibra nakusaidia kuuliza.
Unajua hivi vitu viko wazi na utandawazi.
Yes.
Na kingine cha kuongezea, mimi naweza nikawa na experience kubwa ya kuendesha organization kwa sababu nishakuwa under organization. Kwa unajua msanii unapokuwa unatoka kuna contract unaweza ukasign tu, lengo lako wewe utoboe tu. Yaani ujue, yani uwazi contract itakuwaje kwamba bana tutajuana mbele kwa mbele.
Uwazi.
Kwa hiyo unalijua hilo. Na kuna kipindi unafika unaona kabisa kwamba mbona nahisi kama hichi ninachokipata si deserve. Mwanzo ulikuwa unaanza tofauti, lakini nafika wakati mwingine unahisi kwamba mbona kama ninachokipata si deserve. Lakini kuna wakati unaona kabisa kwamba okay, kumbe natakiwa niongeze jitihada. Kwa mimi na experience zote. Alafu pia nikaja nikawa na organization. Kwa sasa hivi najua kwamba msanii anajisikiaje au msanii akiwa anatoka anakuwa na waza nini, akishafika wakati fulani anakuwa anawaza nini pia. Kwa ndio maana nimesema kwamba lengo letu sisi ni kusaidiana, lengo letu sisi ni kuona tunakuwa mwana vipi kutoka kwenye familia za kimaskini. Kwa hiyo ndio maana tunasameheana, tunahurumiana, tunapendana na vitu vingine viendelee.
Namwambie kwamba Mwamba ajitahidi, fanya kazi ndugu yangu.
Bro, mimi katika wasanii ambao huwezi kuwaweka kwenye swala la uvivu au kuzembea kufanya kazi, na ndio maana hata kazi zangu zinapotoka always zinakuwa ziko ni kazi, yani ukisikiliza unajua kabisa ni kazi, ni msanii amefanya kazi, right? Ni mtu ambaye ana invest time yangu kufanya kazi muda wote. Hapa nimeenda kumpokea bro, lakini nimetoka kukesha. Leo ni siku ya tatu tulikuwa tuko kambi tunafanya kazi.
Hivyo na rekodi sana.
Maana unajua mna kazi ya watu wafupi eh. Huyu hujue kupiga rangi hawezi. Anaweza akadondoka.
Kwa hiyo inabidi apambane.
Pambane.
Okay, upo kwenye platform ya Ibra umeingia. Upo kwenye platform ya Konde Gang.
Yeah.
We Chinga sasa.
Yes.
Wewe Chinga.
Yeah.
Unajionaje? Unajiona ukielekea wapi? Unaenda mbele, umestuck, upo ulipopataka au umepitiliza?
Na siwezi kusema ni mistake kwa sababu nilivyokaa mwanzo na sasa hivi ni tofauti, na hata ukimsikiza yule Ibra ambaye alikuwa anatengeneza mziki wake mwanzo, uandaji wake, na sasa hivi pia ni tofauti, kwa sababu mimi ninachoamini msanii kukua, zinakuwa msanii anakuwa kwa hatua, natakiwa kuwe vision pia ya kuipresent kwa watu, na unakuwa katika hatua tofauti tofauti. Mimi najiona niko sawa.
Unajiona umekuwa.
Yes, of
Ila umekuwa sio yule tulokupokea wakati ule.
Kweli kakua, unajua hata jinsi alizovaa.
Alikuwa kadogo hivi.
Unaona jinsi yake imekuwa na
Hata kuongea kawezi. Sasa hivi umekuwa mkaka.
yeah, so yeah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umekuwa. Na unang'aa, ngozi ina nuru. Serious, uongo Romy?
sifa zote.
Mimi sinamkumbuka mimi huyu tumempokea nani?
Ndio.
Harmonize, ulikuja kumleta kipindi changu mimi?
Mara kwanza kabisa tunamintroduce Ibra tulikuwa na Dadina.
Nakumbuka.
Ngozi yake ina nuru, inakuja kuwa kama ya kwangu hivi.
Nuru, wewe tabia. Hii poroko haijaenda, imagine. Okay, discipline vipi?
Mimi ni mtu ambaye sehemu nikihisi labda kuna utofauti, ni kitu ambacho kinazungumzika kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa ili kuwasiliana, kuelekezana, so ni kitu cha kawaida kwangu mimi discipline.
Okay, una nidhamu eh?
Dadina bwana.
Blaza, si ndio ndio blaza mwenyewe?
Huyu mtu mzima sasa hivi, ni mtu mzima, kwa hiyo asingefika hapo bila kuwa na nidhamu.
Eh? Unajua nidhamu ndio inakuja kuvurugaga vitu vingi sana hapo baadaye.
Ule inabidi tumpeleke kimataifa sasa naye.
Yes.
Tumpeleke kimataifa. Alafu abebe vyuma vingi, unajua cheni nyingi zinaweza kapinda shingo. Unamwona kaka zilivyokaa vizuri.
Okay, tuna plani tamasha lolote labda la Konde, kuzunguka here and there?